Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika mji wetu wa Shinyanga kwa ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Athman pamoja na mwenyeji wetu mzee wetu Sheikh Gulam ambaye ndio meya wetu, na pia na shekhe wetu wa wilaya Sheikh Sudi na wote ambao ni muhibina tuko nao hapa. Na hadhara hii lengo lake kubwa ni kuhuisha na kufanya ile sunna ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la kufurahisha zaidi ni hunu umoja ambao uliopatikana katika hadhara hii, madaris zikashirikiana zikawa pamoja, Madrasatul Raudha, Madrasatul Rahman, Madrasatul Mufti Hamid pamoja na Ahlu Dhikri ambao wakatolea dhikri. Hii ndio inavyotakana twarika yetu kwa watu wote ni wamoja, bila ya ugomvi, bila ya kuteta, bila ya kushindana. Ndio faida ya twarika. Twarika ni kuwakusanya watu, kila mtu awe na mashrabu yake, lakini lengo lao ni moja, kwa sababu mashekhe wenyewe wa twarika hawakugombana wala hakuteta wala kwa hakuna upinzani. Kwani sisi tuna upinzani na watu ambao hawana upinzani wako kitu kimoja wakipendana, na ndio watu wa Mungu. Watu wa Mungu hupendana kwa sababu ya Mungu. Wale ambao kwamba wasiokuwa Mungu ndio uteta. Kwa hiyo ni furaha kubwa, na lengo ya maulidi haya ni kuhuisha sunna ya Mtume za salam, ambayo ni sunna kubwa sana iliyotupwa, nao ni sunna ya hakika. Al-hakika ni sunna ambayo iko kitambo, na kilugha hakika kuna kilughatan wa istilahan. Lugha ni nyele za mtoto ama mnyama ambaye toka matumboni kwake anazo, ndio lughatan. Istilahan ni kumtindia au kuchinja kwa sababu ya mtoto katika siku yake ya saba, ndio istilahan. 7, 14, na hakika iko mpaka akhirul umri. Hata ukiwa na miaka 70 unaweza kufanya hakika, miaka 70, miaka 60. Nini maana hakika? Hakika ni kuchinja, na hii ni kaka moja ambayo ilikuweko toka wakati wa nyuma wa jahilia, kabla ya Uislamu. Kuna mambo ambayo yakotoka kabla Uislamu na Uislamu yakakubali. Kuna mambo ambayo yalikuwa kabla Uislamu, Uislamu ukakataa. Mfano hakika, nikaha, talaka, zote hizi ni vitu ambao ziko kabla Uislamu na Uislamu ukakubaliana nazo, na nyingine zikarekebishwa, kama mfano dhihar. Dhihar ilikuweko toka kabla Uislamu, lakini ukifanya dhihar hufai tena kumkaribia mke wako. Dhihari ni kumwambia mke wako wewe ni kama maungo ya mamako. Wakati jahilia kusema hivyo, ule hawezi tena kuwa ni mke wako ila yaumi alqiyama. Lakini wakati wa Uislamu ilipotokea dhihar kwa Khawla binti Hakim kwa mume wake Aus bin Samit, walifanya dhihar mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima, Suratul Mujadala, yani sura ya majadiliano baina mke na mume. Maka yule Aus alimtaka mke wake kusare naye, yule mwanamke akakataa, akamwambia anta alayya ka dhahri ummi, wewe kama maungo wa mamangu. Kisha akajuta yule mwanamume na yule mwanamke akasikitika sana, wakaenda akamshtakia Mtume, wakazungumza na Mtume sana mpaka Mwenyezi Mungu akasema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, mpaka mwisho. Siko katika hakika. Hakika ni sunna kwa Mtume kwa njia zote, ni qaulun, ni fi'lun, ni takrir. Yani hakika yeye mwenyewe Bwana Muhammad sallallahu Alifanyiwa hakika na babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alimfanyia hakika Mtume, lakini Mtume hakutosheka. Alipopata wahi, alipopata utume, na yeye pia akafanya tena hakika kumswalia Mtume. Yeye mwenyewe Mtume akajifanyia mwenyewe hakika. Kwa hivyo na wewe kama ukubahatika kufanyiwa na babako na wazee wako, wewe mwenyewe unaweza kujifanyia hakika. Na Mtume akatupa darsa, aishafanyiwa hakika, kuna hakika mara mbili. Maana yake tufahamisha kwa kuwa kuna umuhimu mtu kusherehekewa siku ya kuzaliwa. Alikuwa akiwafundisha maswahaba na wao waigize, kwa sababu Mtume kama kufanya basi maswahaba na mambo ya jahilia tu Abdul Muttalib amefanya, lakini Mtume mwenyewe akafanya binafsi. Na sunna ya pili Mtume alifanya ni udhiya, kuchinja mfungo tatu. Mtume alichukua kondoo wawili waloanda wenye pembe akawachinja, akasema mmoja ni wangu na wa familia yangu na mmoja nawachinjia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ile mahaba ya Mtume anavyotupenda, mpaka amechukua kondoo amchinja kwa sababu yetu sisi, hatukumwambia wala hatukumuomba, lakini kwa ile mahaba yake akaona tuchinje na sisi. Hakika ni kusherehekea mtoto anapozaliwa. Bali Mtume hakutosheka, mpaka wajukuu zake wawili akafanyia hakika, Sayyidina Hassan na Hussein. Kwa riwaya mbili, riwaya alifanyia kondoo moja moja, riwaya alifanyia kondoo wawili wawili. Waweza kufanya kondoo, waweza kufanya mbuzi, wote sawa. Mbuzi na kondoo ni wamoja, ng'ombe ndo kando. Huwezi kufanya hakika kwa ng'ombe, lakini udhiya unaweza kufanya kwa ng'ombe, kwa ngamia, kufanya kwa nyumba saba, lakini hakika ni mpaka mbuzi, na ina sharti zake. Sharti zake ni uchinje na usivunje mfupa hata mmoja. Haifai kuvunja mfupa. Na kwa nini haifai kuvunja mfupa? Kwa sababu watu wafani mtoto wako asivunjike mahali, na ni mujarrab, imejaribiwa, mtu yote akifanyiwa hakika havunjiki mwili wake, hata akaanguka, hata akapata ajali, hata akagongwa, hawezi kuvunjika kwa sababu ya hakika. Yaani hakika ni kinga ya mtoto asivunjike mahali. Kwa maana kufanya hakika, kama ni mbuzi usivunje mifupa, kata kwenye joint. Unaambiwa kwenye, yani ukate katika viungo, kwenye mifupa, usivunje. Na mwanamume anachukuliwa mbuzi wawili ama kondoo wawili, mwanamke mbuzi moja ama kondoo moja, kwa nasi ya hadithi za Mtume, lilghulami shatani waliluntha shatu, na kwa nasi ya Qur'ani walidhakari mithlu hadhil unthayain, yani siku zote mwanamume anapata mara mbili ya mwanamke.
Sallallahu alaihi.
Sikupata tu na kutoa pia tu mara mbili na yeye, sikupata tu na kutoa pia. Usipate katika faradhi mafungu mawili, basi na kuchinja pia, chinja pia mara mbili na wewe. Na suna yake, kisha umnyoe yule mtoto nyele, alafu ukazipime katika mizani ya dhahabu, alafu utoe sadaka. Na pia ufanye sadaka kitu cha tamu, angalia chochote, kama ni asali, kama ni halua, kama ni chochote, kama ni pipi zile, lakini ipatikane kitu cha tamu. Na baadaye ile mifupa watu wakishakula inachukuliwa, alafu inakwenda kuzikwa, inafukuliwa shimo, ile mifupa ya hakika haitupwi, inakusanywa mahali pamoja, alafu unafukua shimo unazika. Na Mtume akasema al-ghulamu murtahanun bihaqiqatihi, yani mtoto amewekwa deposit, amewekwa rahani kwa hakika yake. Ukifanyia hakika mtoto wako, inamaanisha siku ya Kiyama atakuombea shafaa.
Ukifanya hakika mtoto wako siku ya Kiyama atakuombea shafaa kwa Mwenyezi Mungu, sababu mtoto ana shafaa. Mtoto maana shafaa ni kukuombea uingie peponi. Mtoto atakuombea uingie peponi.